Saha Buriani, Mkuu wa Mkoa wa Tabora. Huu ni uthibitisho kwako kuwa wewe ni mchapakazi, msikivu na mwenye upendo wa dhati kwa watu wako. Tunatambua na kuthamini mchango wako kwenye jamii ya Wanatabora. Uzalendo na kujituma kwako kumekuwa darasa na funzo kubwa kwetu. Hongera sana. Asante sana kwa niaba yako.
Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Tabora, mjumbe wa Bodi ya Wadhamini wa Jicho la Tanzania Taifa, Katibu Mkuu wa Jicho la Tanzania, Afisa Hamasa Itikadi, Uhusiano na Uratibu wa Habari Taifa, Mhazini Taifa, wenyeviti kutoka mikoa mbalimbali, waandishi wa habari, wageni waalikwa, kwa heshima kubwa naomba mniruhusu niseme tu kwamba itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, ninapenda kutumia nafasi hii kwa ajili ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema kuifikia siku hii ya leo muhimu sana, ambapo leo hivi tumekusanyika hapa kwa nguvu zake na uwezo wake. Pia sina budi kuungana na Watanzania na ulimwengu mzima kupongeza Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi alivyojizatiti kuliongoza taifa letu. Tunasema waungwana zetu fadhila, pasipo kujali udogo wala ukubwa wa jambo. Ndugu mgeni rasmi, sote ni mashuhuda kwamba taifa letu linapiga hatua kubwa za kimaendeleo licha ya changamoto za kiuchumi zilizokumba ulimwengu kutokana na athari za mlipuko wa magonjwa ya ugonjwa wa Uviko 19 na vita baina ya Urusi na Ukraine ambavyo vimetikisa uchumi wa dunia. Lakini katika hali hiyo, madarasa yanajengwa kote nchini, barabara zinajengwa, reli ya kisasa inajengwa, kituo kikubwa cha kuzalishia umeme cha Mwalimu Nyerere kinajengwa, hospitali za zahanati na vituo vya afya vinaendelea kujengwa nchi nzima. Haya ni mageuzi makubwa katika taifa letu ambayo tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu kwa kuyaishi maono yake kwa taifa letu. Pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ajili ya wasaidizi wake, kuanzia wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala wa mikoa, katibu tawala wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri nchini, kwa namna wanavyotafsiri maono ya Mheshimiwa Rais wetu kwa vitendo, uadilifu na uweledi wa hali ya juu. Ndio maana hivi leo sisi Jicho la Tanzania tumeamua kukusanyika hapa kuja kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kumpatia hati ya pongezi mkuu wa mkoa wa Tabora kwa kazi nzuri sana anayoifanya ndani ya mkoa wetu wa Tabora. Baada ya salamu hizo, ifuatayo ni hotuba fupi inayohusu taasisi ya Jicho la Tanzania Organization. Utangulizi. Ndio iliyoanzishwa kwa kupitia mtandao na wakereketwa wa maendeleo katika taifa letu. Mtandao huu ulianza kama jukwaa la Tanzania yenye mapenzi mema ya taifa letu, wanaotambua na kuthamini hatua za kimaendeleo na kiustawi zinazofanywa na serikali chini ya uongozi thabiti wa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtandao huu ulianza mwanzoni mwa mwezi Machi mwaka 2023 ukiitwa Tunasimama na Mama, Ukimvaa Tunakuvaa. Dhamira ya kuanzishwa kwa taasisi hii kwamba kutokana na ukweli juu ya uhalisia wa hali ya maisha kwamba jamii kubwa imegubikwa na wimbi la umaskini uliokithiri, athari mbaya za matumizi ya teknolojia ya habari na matumizi ya madawa ya kulevya, ukuaji wa mtandao wa kusambaza imani na dini potofu, uharibifu wa mazingira, uwepo wa magonjwa ya mlipuko, changamoto za afya ya akili na elimu duni kwa jamii kuhusu raia na utawala bora, na kwamba kutokana na ukosekanaji wa ajira na hali duni za kimaisha katika jamii na uwepo wa jamii zilizoachwa nyuma kimaendeleo kama vile jamii za wafugaji wanaohamahama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, waokota matunda mwitu, wala mizizi pori, walina asali duni na wavuvi, ili kuleta maendeleo endelevu.
Kutokana na sababu hizo basi, sisi kama Jicho la Tanzania tukaona uko wajibu wa kuwa sehemu ya kuleta mageuzi makubwa kwa taifa letu. Basi ili kuleta mabadiliko hayo kuhusiana na changamoto hizo, tukaamua kuwaunganisha vijana, akina mama na makundi yote ya kijamii, kuwapatia elimu ili kujitambua na kuchangamkia fursa za kimaendeleo zinazopatikana katika mazingira yao na kutumia TEHAMA kujiingizia kipato, kwani hii ni njia inayoweza kuwasaidia vijana wengi kuweza kujipatia ajira. Vile vile kushirikiana na serikali kupinga matumizi ya madawa ya kulevya, rushwa, unyanyasaji wa kiraia, matumizi mabaya ya rasilimali za taifa na kuhamasisha jitihada za serikali katika kuleta maendeleo endelevu. Madhumuni ya shirika Jicho la Tanzania Organization limejizatiti kuhakikisha inawahamasisha wanawake, vijana na makundi yote ya kijamii kuunga mkono kampeni ya utunzaji wa mazingira, kupambana na ongezeko la hewa ya ukaa inayoathiri tabia nchi na kuleta madhara makubwa kwa viumbe hai ikiwa ni pamoja na binadamu, wanyama na mimea asili. Kwenye eneo hili tutahamasisha pamoja na kuongeza kasi ya upandaji miti ya vivuli, matunda, miti lishe na dawa kama vile mlonge na miti mingine. Hivyo tutaihamasisha jamii na kuelimisha kuona utunzaji wa mazingira kwamba ni kichocheo cha ujasiriamali. Namba 2, kuunganisha vijana kuunga mkono juhudi za serikali katika kupiga vita vitendo vyote vya kikatili, unyanyasaji, ubaguzi, tamaduni zisizofaa kama vile ndoa za jinsia moja, ulawiti, usagaji, ushoga, mila na dini potofu katika jamii kama vile ukeketaji, mauaji ya vikongwe na walemavu, ubadhirifu wa mali za umma na matumizi mabaya ya madaraka na kupiga vita utumiaji wa dawa za kulevya. Tatu, kuwawezesha vijana, kina mama na makundi yote ya kijamii kuchangamkia fursa zinazopatikana na zinazotokana na uwepo wa miradi mbalimbali inayotekelezwa katika maeneo yao ili kiwe kichocheo cha kiuchumi. Namba 4, kuangazia jamii zilizoachwa nyuma kimaendeleo kama vile jamii za waokota matunda, matunda mwitu, wala mizizi pori, wafugaji wanaohamahama, walinaji duni na jamii za wavuvi duni. Namba 5, kuhamasisha uwajibikaji na ubunifu katika kazi ili kuliletea taifa letu maendeleo. Namba 6, kutoa elimu ya uraia, utawala bora, uaminifu, maadili katika kazi, utunzaji na matumizi sahihi ya muda na ushirikishwaji katika maamuzi ili kuepusha migogoro na migongano katika jamii. Namba 7, kutoa elimu ya matumizi sahihi ya TEHAMA ili kukabiliana na changamoto za kimaadili huku ikitumika kama fursa kujitafutia masoko kwa ajili ya bidhaa zetu za ndani. Namba 7, kutambua mchango wa viongozi kama hivi leo tulivyotambua mchango wa Mheshimiwa Dr. Batilda Burian Saga Burian, mkuu wetu wa mkoa wa Tabora, kwa kumpatia hati hiyo. Jicho la Tanzania Organization imesajiliwa chini ya sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali namba 28 ya mwaka 2002 na marekebisho yake ya mwaka 2005, kifungu cha 11 ya sehemu ya kwanza na kifungu cha 17 sehemu ya pili mnamo tarehe 10 mwezi Mei 2023 na kupewa namba ya usajili 00 MGO/R/4753. Na hivi tunavyozungumza tuna kama majuma mawili na nusu. Mafanikio. Tangu tumeanza kupitia jukwaa la mitandao ya kijamii, tumefanikiwa kupata rasilimali watu zaidi ya 3,000 ambao ni wapenzi, wafuasi na wanachama wetu. Tumeweza kuunda uongozi wa kitaifa, mikoa, lakini pia viongozi wa mikoa yote Tanzania bara na baadhi kwa Tanzania visiwani. Lakini pia tumepata viongozi baadhi kwa baadhi ya wilaya ndani ya Tanzania bara na visiwani. Upatikanaji wa uongozi huu thabiti umesaidia kutatua changamoto zinazokabili jamii moja kwa moja kwa baadhi ya maeneo. Ndugu mgeni rasmi, tumeweza pia kuchangia kiasi cha shilingi 1,035,500 ambazo zimetokana na michango ya viongozi. Fedha hizi zimefanya kazi ya usajili wa taasisi hii, Ufunguaji wa sanduku la posta, kulipia kodi ya pango la ofisi na baadhi ya majukumu ya kiofisi. Katika kutambua mchango wa viongozi na wataalamu wa serikali, tumeweza kutoa tuzo za hati ya pongezi tatu ambazo ni cheti cha pongezi kwa mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga ndugu Jomari Satura kwa ubunifu na matumizi bora ya rasilimali za halmashauri, lakini pia Dr. Yahaya Ainawanda, mkuu wa mkoa wa Simiyu, kwa uchapakazi na usimamizi bora wa miradi ya kimkakati ndani.
Nikushukuru kwa hotuba na risala nzuri sana ambayo taasisi ya Jicho la Tanzania au asasi hii ya Jicho la Tanzania imedhamiria kufanya katika maeneo mbalimbali. Moja, nipokee tena pongezi ambazo mmempa mkuu wa mkoa pamoja na cheti kizuri cha pongezi kwa kutambua mchango na kazi kubwa anayoifanya katika mkoa wetu huu wa Tabora. Hizi salamu nitamfikishia na cheti nitamfikishia, lakini pia niwashukuruni sana kama asasi hii ya Jicho la Tanzania kwa kutambua kazi kubwa na nzuri ya kizalendo inayofanywa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kwa lugha nyepesi tunasema hakuna kilichosimama. Miradi yote inaendelea vizuri sana, inatekelezwa kwa kasi nzuri sana. Nyie mmesema iwe ni mradi wa umeme wa Stiegler's Gorge uko safi, lile ni daraja ambalo lilikuwa linajengwa pale, mmesema lile la Millennium la kukatiza pale Dar es Salaam kule kwenda Oysterbay lilishakamilika. Liwe ni daraja la kule Busisi linaendelea safi. Lakini kama mkoa wa Tabora, sisi hapa ile tunayoisema Toronto Unyamwezini, utamu mwanzo mwisho, yani ndio inakwenda kutimia kwa kasi. Kwa nini? Kwa sababu katika standard gauge ambayo inagharimu fedha nyingi sana, senta yake sio Dar es Salaam, senta yake ni Tabora. Hivi ninavyowaambia ni kwamba ujenzi wa kipande cha Tabora mpaka Dodoma Makutupora ambacho ni takribani kama kilomita za mraba 294 ukijumlisha na zile njia za pembeni pembeni kama 78 hivi, na kufanya urefu ambao utautaja kihesabu unaogharimu matilioni ya fedha, sawa, unaendelea kwa kasi nzuri sana. Lakini kile kipande kinachotoka hapa kuelekea Mwanza, Tabora, Isaka huko nacho kinaendelea vizuri sana, na kile kipande kinachotoka Tabora kuelekea Kigoma huku nacho kinaendelea vizuri sana. Sasa vikikamilika hivi vipande vyote, kila eneo, hii Tabora itakuwaje? Hii Tabora ndio maana ya ule msemo wa Toronto Unyamwezini. Yaani kila utakapopita katika catchment hii, ukienda huku kuna reli standard, ukienda Mwanza kuna reli standard, ukienda Dar es Salaam na mikoa mingine. Kwa hiyo Tabora kwa kazi anayoifanya Mheshimiwa Rais inakwenda kufunguka mno. Kwa nawasihi wadau mbalimbali, sekta mbalimbali, kwa niaba ya mkuu wa mkoa kuja kuwekeza Tabora.
Rukwa oye! Katavi oye! Mwanza oye!
Oye.
Wote mko hapa, au sio?
Ndio.
Kwa mantiki hiyo wote hao, iwe ni Dodoma nimekuona oye. Sawa. Tuwasii wadau mbalimbali kuja kukamata viwanja hapa, kuja kuwekeza hapa. Mkichelewa chelewa hivi viwanja vilivyopo na maeneo haya kwa jinsi inavyokwenda kufunguka, itakuwa kwa bei kubwa sana. Ndugu zangu, katika yote mlioyasema na mafanikio ambayo mmeyafanya kama taasisi na kama asasi hii na usajili mlioupata, ni kazi kubwa ya kizalendo mliojitolea. Lakini katika mlioyasema pia mmesema pia na changamoto ya kwamba dhamira ya taasisi ni kuhakikisha kwamba mnakwenda kwenye jamii za Kitanzania, mnatangaza miradi inayofanywa na serikali kiuzalendo kabisa, na taasisi kuanzia isajiliwe Mei 10, 2023, mmesema ni kama ina wiki mbili, lakini ilianza kama wazo na hapa mlipofikia ni mafanikio makubwa sana ambayo mnastahili kujipigia. Baada sana sana ya kuyaweka mawazo haya katika uhalisia kwamba sasa tunacho kitu ambacho kinakwenda kufanya nini? Kufanya kazi katika jamii yetu. Nimepokea hii changamoto kwa niaba ya mkuu wa mkoa ya kwamba mnahitaji wadau mbalimbali wanaoweza kusaidia, lakini pia wanaoweza kuandika andiko la miradi ambayo mnaweza kufanya nini? Kuifanya au kuisaidia jamii zifanye. Ninaofahamiana nao kama mmoja wawili, nitawaunganisha naye, lakini pia nitamfikishia mkuu wa mkoa, yeye ni bosi wangu, ana wadau wengi, na ndio maana alikubali mwaliko huu ili aweze kuwasikiliza, aweze kuwa nanyi. Kwa pia mtamfikishia hii changamoto mlionayo.